Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika ardhi ya Oman, katika jiji la Muscat, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo tarehe 11 tunataraji insha Allah tutakuwa Maskati katika nchi ya Oman insha Allah. Napenda sana kuwapa taarifa wale ndugu zetu ambao ni vipenzi vyetu, wanapenda sana na bila shaka walikuwa na hamu sana tuweze kukutana na tuone namna gani tunaweza tukafanya katika yale ambayo yanayowasibu. Fursa ndiyo sasa. Wengi washatupigia simu na wakatueleza mashakili yao na tukawaeleza vinavyohitajika, na tayari wao wameshakamilisha. Wanachosubiria na kutuombea dua ni tarehe 11 ili tuwe ni wenye kufika katika nchi ya Oman. Je, nawe ambaye bila shaka una mazito yamekuegama, hebu tutafute sasa, tueleze tatizo lako na sisi tukupe ushauri. Kama kuna silaha nzuri za kuondoka nazo kwa ajili ya tatizo lako, tuweze kuzichukua rasmi kwa ajili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wamesibiwa na mauchawi mazito mazito yenye kuleta athari, yanawaathiri wao, yanaathiri familia zao, yanaathiri kazi zao, yanaathiri maisha yao kwa ujumla. Fursa ndiyo hii, twende tukategue tegue madhara haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wana mashaitani wamewasibu katika jadi za familia zao, katika hali za aina kadha. Haya ni hatari sana, lakini insha Allah biidhnillah tueleze ili tupate tuchukue silaha za kutosha na zenye pawa na nguvu katika kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wamefungwa uzazi, wanasumbuka huku na kule, lakini kadhalika kuna watu wamefungwa kishughuli, wengine wamefungwa kiakili, watoto wao wamekuwa duni katika ufahamu. Lakini kuna watu wameharibiwa maisha kwa ujumla, hana kazi anayopata, haowi wala haolewi. Hii ni hatari sana. Tupe taarifa zako mapema biidhnillah, na sisi tukueleze. Tekeleza kama jinsi ambavyo alivyofanya wenzako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Ni tarehe 11 mwezi huu insha Allah tutakuwa katika ardhi ya Oman, katika mji wa Maskati. Nawe ungana nasi hivi sasa, tupigie sasa hivi, tueleze mashaka yako na sisi tukushauri. Fanya kinachowezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kadhalika tuje na silaha imara, tushajizikoki vizuri. Tukifika hapo ni kumaliza tatizo lako kwa wepesi biidhnillahi lkarim. Tukutane Oman tarehe 11 mwezi huu wa 9 insha Allah mwaka 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.